Jina mimi naitwa Edward Simbeye, ni katibu mwenezi wa chama cha NCCR Mageuzi Taifa, na nipo hapa kwa ajili ya kuweka sawa ama kutoa ufafanuzi wa uhuni uliofanyika muda mchache uliopita. Ndugu waandishi wa habari, tumesikia kuna kikao kimefanyika maeneo ya Kurasini katika ukumbi unaitwa Mwokozi, kitu kama hicho, na kimefanyika kinachoitwa kikao cha halmashauri kuu ya chama cha NCCR Mageuzi. Watanzania na wanachama wa NCCR Mageuzi popote walipo nchini, leo hatukuwa na kikao cha halmashauri kuu. Kilichofanyika Kurasini ambacho kimeongozwa na ndugu Joseph Selasini ni uhaini ndani ya chama, lakini ni uhuni ndani ya chama ambao sisi wanachama, vijana, wazee, wapenzi na wapenda demokrasia katika taifa letu hatuwezi kukubali uhuni uliofanyika. Ni uhuni kama uhuni mwingine ambao kimsingi hatuwezi kuuvumilia. Naamini chama kitakaa katika utaratibu ambao unafaa wa vikao na kitafanya maamuzi. Katika msingi wa yote haya, kinachotusikitisha zaidi ni kwamba uhuni huu msajili wa vyama vya siasa ameshiriki, na Watanzania watakumbuka katika uhuni unaofanyika katika vyama hivi vya siasa, hasa vyama vya upinzani, sehemu yoyote ina migogoro, msajili sisti kamili lazima ahusike. Kwa hiyo sasa tulikuwa tunataka kuua nyoka, lakini tulikuwa hatujui kichwa cha nyoka kipo wapi. Sasa nyoka ametoa kichwa, na sasa ni haki yetu kudili na huyo nyoka. Na salamu hizi zimfikie msajili. Tumemsikiliza. Haoni hata haya kusema kwamba kikao kilikuwa na akili. Haoni haya. Haoni haya msajili. Jana amepokea maazimio ya kamati kuu ya chama kwamba hakuna kikao cha halmashauri kuu, kwamba maamuzi aliyokuwa katibu mkuu amesimamishwa. Msajili haoni haya, anashiriki kikao ambacho aliyesimamishwa kwenye ofisi yupo high table kama katibu mkuu, anakabidhiwa na wahuni chama kama katibu mkuu, na msajili amenyamaza na anatoka public anasema eti kile kikao ni halali. Watanzania wenzangu, chama cha NCCR Mageuzi ni chama cha Watanzania, ni chama cha umma wa Watanzania, kimesajiliwa kwa mujibu wa katiba, na yoyote ambaye tutaona anavunja katiba ya nchi hatuko radhi kumuona anaendelea kubaki kwenye ofisi ya umma. Vyama vyote vinavyopenda demokrasia katika nchi hii tuungane sasa, ni wakati wa kuhakikisha sisti kamili anaacha uhuni kwenye ofisi za umma na anarudi mahala ambapo anatakiwa kurudi. Hapaswi kubaki kwenye ofisi za umma, maana yeye ndo anaendesha uhuni, yeye ndo anafadhili haya makundi, na tuna ushahidi wa hayo yote. Ukifika wakati tutayasema, ukifika wakati tutatoa evidence ya moja mpaka mwisho, nani amehusika na nini na nani ametoa fedha za kufanya huo mkutano. Ndugu waandishi wa habari, aliyeitwa katibu mkuu alisimamishwa na kikao cha kamati kuu kujibu tuhuma zake tarehe 15 ya mwezi wa 5 katika kikao cha kamati kuu cha Msimbazi Center. Anayekaimu ofisi ya katibu mkuu ni ndugu Anthony Kalisti Komu, kwa sasa ndiyo kaimu katibu mkuu. Kikao cha halmashauri kinachoitwa halmashauri kuu kinafanyika, ndugu Anthony Kalisti Komu kama katibu hajulikani yuko wapi, hajashirikishwa kwenye kikao, hajui kuna kikao. Kikao cha halmashauri kuu ya taifa kinachoitwa kikao kinaendeshwa na Joseph Selasini. Alafu bila haya unasema umevunja bodi ya wadhamini. Are they serious? Are they serious? Kwamba unaweza ukavunja bodi ya wadhamini kihuni huni, ukasimamisha mwenyekiti wa chama kihuni huni? Huo uhuni hatutaukubali, Chama chetu kipo imara, wanachama waaminifu tupo imara, na ndio maana mmeona tumeweza kuingia ofisini. Hapa tupo ofisini kwetu, tunafanya kikao kwenye ofisi yetu, tunazungumza na Watanzania kwenye ofisi yetu. Waliokuwa wahuni walikuja kujaribu kufunga ofisi, tumewadhibiti. Watanzania popote walipo wajue kwamba tumewadhibiti hao wahuni kwa hatua ya awali, hawajaweza kudhibiti ofisi hii. Ofisi sasa ipo chini ya wanachama, ipo kwa watu waaminifu ndani ya chama, na tunasubiria uhuni wa awamu ya pili na ya tatu, tutaudhibiti kama tulivyodhibiti uhuni wa awamu ya kwanza bila kumwangalia mtu machoni. Tumejipanga, tupo imara, tuna uzoefu wa kupambana na migogoro ya kijingajinga kama hii. Tuna uzoefu mkubwa sana. Hakuna ambaye ataweza kuiua NCCR Mageuzi. Ambaye atathubutu kufanya hivyo, Mwenyezi Mungu anaweza akamchukua yeye kabla hajakichukua chama cha NCCR Mageuzi. Haya tunayasema kwa sababu uwezo wa kupambana na wahuni tunao, nia ya kupambana na wahuni tunayo, na sababu ya kupambana na wahuni ndani ya chama chetu tunayo. Kwa hiyo kuanzia sasa tunashirikiana na vijana, vijana wapo imara, tunashirikiana na wanachama waaminifu na wajumbe wa halmashauri kuu ya chama, na kesho tutafanya kikao cha kamati kuu hapa kwenye ofisi ya chama makao makuu, na tutakuwa na baraza la wadhamini la chama ili muamini kwamba tuko sawasawa, na hao wahuni wataendelea kuendelea kupiga kelele, lakini tutawadhibiti ipasavyo kwa mujibu wa katiba. Tutawadhibiti sawasawa kwa mujibu wa katiba. Kama kuna swali, karibuni. Karibu.
Naitwa Isa Magomeni, natokea ITV.
Naam.
Kwa kauli yao ni kwamba wamemsimamisha mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti.
Ndio.
Tulikuwa tunataka kupata kauli ya chama, sababu wale kule wanasema kwa kufuata sheria ya chama, katiba ya chama, wanayo mamlaka hayo na ndio walioyatumia, ikiwemo hicho walichokifanya. Sasa nyinyi kama chama, kauli yenu nini kutokana na huko kumsimamisha mwenyekiti na makamu mwenyekiti?
Asante. Hawana mamlaka, labda kama ni chama kingine, lakini chama cha NCCR Mageuzi hawana mamlaka yoyote ya kikatiba ya kumsimamisha mwenyekiti, kwa sababu hata kama wangekuwa nayo hiyo mamlaka hawakuwa na akidi ya kufanya walichokifanya, kwa sababu vyama vyote vinaendeshwa kwa mujibu wa katiba. Hawana hiyo mamlaka ya kumsimamisha mwenyekiti wala makamu mwenyekiti, na ndio maana huwezi kuwaona hapa ofisini, kwa sababu hiyo mamlaka kikatiba hawana. Hawana authority ya kukaa kwenye hizi ofisi, hawana authority kwa umma, hawana jambo lolote wanaweza kulifanya ndani ya chama chetu kwa mujibu wa katiba. Hawana. Ni wahuni, narudia, kama wahuni wengine, na ndio maana tunasema tutadili nao. Dawa ya muhuni ni kuwa muhuni zaidi yake. Bahati nzuri tuna uzoefu wa kudili na wahuni, tutadili na wahuni kwa mujibu wa katiba, perpendicular, bila kuangalia watu machoni.